Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam. Jumapili ni sana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli, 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 kweli.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tumwombe Mungu. Mungu wetu, tuko mbele zako tena siku nzuri ya leo, siku ya Bwana. Tuna kiu, tuna shauku ya kuzidi kusikia kutoka kwako. Mpe kila mmoja wetu sasa kupokea neno kutoka kwako, na Bwana nakusihi neno hili likapate kubadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yetu, ili tujue yaliyo mbele yetu na kujiandaa vyema kabla ya kuchelewa, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa sababu imekuwa hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Somo letu la leo, jinsi ya kung'aa kama nyota. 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 Muda unakwenda kasi sana, na wakati wote sasa, siku chache zilizosalia, tutakuwa tunaingia katika mwaka 2000. Na kama ambavyo tumekuwa tukijifunza tena na tena, miaka 1000 ina sehemu kubwa katika mambo ya unabii, kwa sababu neno linasema Miaka 1000 kwa Bwana ni sawasawa na siku ngapi? Siku moja. Na kwa kalenda ya Biblia, tangu ulimwengu, tangu Adamu wa kwanza au wazazi wetu wa kwanza kupata kuwako katika ulimwengu, imepita, itakuwa kufikia mwaka kesho itakuwa inatimia miaka 6,000 kuanzia wakati wa Adamu mpaka wakati wa Ibrahimu ni miaka 2,000. Kuanzia wakati wa Ibrahimu mpaka wakati wa Yesu ni miaka 2,000. Na kuanzia wakati wa Yesu alipozaliwa mpaka mwakani miaka 2,000. Maanake nini sasa? Tunafikia miaka 6,000, na katika unabii miaka 6,000 ni sawasawa na siku 6. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba katika mpango wa Mungu siku ya saba ni Sabato. Siku ya saba ni Sabato. Na tunamaliza siku 6 sasa mwakani. Manake ile karne nyingine tunayoianza, tunaposema 2001 tunaanza karne mpya. Sasa tujue hiyo karne mpya tunayokuwa tumeianza, samahani, hiyo miaka 1000 tena tunakuwa tumeianza, hiyo ni siku ya saba katika kalenda ya Biblia kiunabii. Sasa siku ya saba katika mpango wa Mungu ni Sabato. Kwa hiyo maana yake ni kwamba neno linasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo Sabato inayotajwa ni raha mbinguni, ni pumziko milele na milele pamoja na Bwana, mahali ambapo hakuna maombolezo, hakuna maumivu, hakuna kilio. Watu wanafurahi pamoja na Bwana milele na milele. Na maana yake nini? Ni dhahiri wakati wowote baada ya siku hiyo ya saba kuanza, Yesu anakuja kulichukua kanisa kulingana na kalenda. Siku ile wala muda wala dakika haijulikani, lakini Biblia inasema Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia siri zake watumishi wake manabii. Katika Amos sura ile ya Amos sura ile ya 3 mstari wa 7 tunasoma hayo. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia siri yake watumishi manabii. Na kwa sababu hiyo tuko ukingoni sana na hatujui kama Bwana atakuja katika mwaka wa kwanza wa siku ya saba au mwaka wa pili au wa tatu au wa nne au wa tano, hakuna ajuaye. Muda wote ambao tutakaoona unakuwepo basi ni wanyongeza, ni wa rehema za Mungu.
ambaye hapendi mtu awaye yote apotee. Kwa hiyo tuna muda mfupi sana. Kwa hiyo neno hilo ambalo tunalisoma katika Waebrania sura 10 mstari wa 27 linatimia sasa, kwamba bado kitambo kidogo sana na yeye Yesu Kristo anayekuja kulinyakua kanisa anakuja, wala hatakawia. Katika Ufunuo Yohana sura 22 mstari wa 12 neno linatuonya kutoka kwa Yesu akisema, naja upesi kumlipa kila mtu ujira sawasawa na kazi yake aliyoifanya. Yakobo 5 mstari wa 9 neno bado linatueleza na kutuhimiza kwamba mwamuzi ambaye ni Yesu Kristo atakayehukumu ulimwengu amesimama malangoni. Muda sio mrefu tarumbeta italia na kanisa la Bwana litanyakuliwa. Kwa sababu hii neno la Mungu linatuonya na kutueleza kwamba wokovu wetu sasa ukaribu zaidi kuliko wakati tulipoamini. Warumi 13 mstari wa 11 maandiko yanasema hivyo. Na katika Efeso 5 mstari wa 15 mpaka 17 tunaelezwa kwa sababu hiyo tuwe wenye hekima, tusiwe wajinga, tujue jinsi ya kuenenda katika nyakati za mwisho kwa kujua ni nini mapenzi ya Bwana na kuyafanya. Ndio maana tuko hapa leo ili tujifunze yale tunayopaswa kuyafahamu nyakati za mwisho, ili tupate kuingia mbinguni kwa daraja la juu. Bwana amsaidie kila mmoja wetu kulifuatilia somo hili kwa makini, ili tuwe miongoni mwa hao watakaofaidika milele na milele katika jina la Yesu. Vema, tunajifunza sasa somo letu leo kwa kulitafakari chini ya vipengele vitano vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, jinsi watu wanavyotafuta ukuu duniani. Kipengele cha pili, jinsi kulivyo na wakuu mbinguni. Kipengele cha tatu, jinsi wakuu mbinguni watakavyong'aa kwa utukufu ulio tofauti na wengine. Kipengele cha nne, jinsi ya kung'aa kama nyota. Kipengele cha tano, jinsi ya kufanya ili kuwaongoza wengi kutenda haki. Kipengele cha kwanza sasa, jinsi watu wanavyotafuta ukuu duniani. Jinsi watu wanavyotafuta ukuu duniani. Wengi wetu tunafahamu yale tunayokabiliana nayo katika ulimwengu huu. Watu wengi na wengi katikati yetu tuko hivyo pia. Watu wengi pamoja na wengi wetu hatupendi kuishi kwa ngazi za chini. Kila mmoja kwa sababu hiyo Atatumia jitihada zake zote ili kuwa mkuu fulani katika jamii, kwa sababu ukuu una faida zake. Wakuu wana heshima zao za kipekee, wana maslahi yao ya tofauti, wana jinsi zao wanavyoshughulikiwa kipekee. Kama mtu ni mkuu katika serikali, serikali itamwangalia kwa namna ya kipekee na kumjali kuliko mtu wa kawaida wa ngazi ya chini. Na kwa sababu hii, kote duniani watu watafanya bidii kuweza kusoma, na utaweza kuona watu wanasoma wakati mwingine kwa nusu ya maisha yao yote, na wakati mwingine zaidi ya nusu ya maisha yao bado wanasoma. Hata mwingine atakuwa ana mke, ana watoto watatu, wanne, watano, sita, saba, ni mzee bado anasoma. Kwa nini kusoma kote huko? Watu wanasoma kwa lengo la kutafuta ukuu fulani, wapande ngazi, wapande daraja katika kazi zao, waona nafasi nzuri zaidi ya kuthaminiwa na kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kupata maslahi makubwa zaidi kwa ajili ya faida yao. Na mtu atatumia katika sekondari kwa mfano, au miaka 13 yuko sekondari, chuo kikuu wengine watatumia miaka 5, 7 kwa ajili ya degree tu ya kwanza, na baada ya hapo miaka mingi sana kwa ajili ya degree nyingi zinazofuata, na bado utakuwa na masomo mengi kila kukicha, kuna mafunzo haya au yale, na watu watawatalilia nafasi za masomo zaidi zaidi zaidi, kwa kujua wana nafasi ya kupata ukuu fulani baada ya kusoma kwao. Na hata wengine tunafahamu kwamba wale ambao hawakupata bahati ya kusoma mpaka wamekuwa wazee, wanapokuwa wamepata watoto, na watahangaika kuwasomesha watoto wao kwa kuwaza kwamba watoto hao wanaweza kuwa wakuu, na kama wakiwa wakuu basi wao nao wanaweza kuwa wakuu kupitia kwa watoto wao. Unaweza kuona. Na ni hivyo kila nyanja za maisha yetu. Watu watahangaika katika biashara zao kutafuta kuangaza juu zaidi katika biashara zao. Watu watahangaika hata katika kazi zao ili kupanda madaraja zaidi. Na kama ni jeshini, hakuna askari anayependa kuwa private. Hakuna askari ambaye anapenda kukaa maisha yake yote katika ngazi ya chini ya askari. Kila mmoja atakuwa na shauku ya kupanda ngazi, aweze kupata cheo, aweze kupata nafasi kubwa zaidi jeshini. Kadiri atakavyopata nafasi kubwa zaidi katika jeshi, ndivyo jinsi atakavyopata heshima kubwa zaidi na kupata maslahi yaliyo makubwa zaidi. Na mafunzo ya kijeshi ya kuweza kuwafanya watu wapande vyeo ni mazito sana. Watakuwa na mafunzo mbalimbali katika majeshi tofauti tofauti duniani. Wengine watasema junior leaders course, wengine watasema senior leaders course, mafunzo mbalimbali kwa ajili ya viongozi wa kijeshi.
Tuna chuo kwa mfano hapa cha Monduli, chuo cha mafunzo ya kijeshi ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo kwa viongozi wa kada za juu katika jeshi la nchi yetu, au chuo cha polisi Kilwa Road au Moshi na kadhalika. Na utaweza kuona mafunzo ya ambayo watapitia watu hawa kabla ya kupandishwa vyeo ni mazito sana sana. Wao wenyewe utasikia wanakwambia fulani amekwenda kuhenyea nyota. Kuhenyea nyota sio lele mama, ni hali nzito sana, ni sulubu nzito sana za kijeshi. Mpaka wakati mwingine mtu anaweza kuzimia roho yake akasema kama ni hivi yatosha, yatosha. Wengine watakuwa hawezi kumaliza mafunzo hayo, hata wengine wanaweza kuwa katika hatari ya kupoteza maisha yao katika mafunzo namna hiyo, kwa jinsi yalivyo mazito sana yanayohitaji mtu mkakamavu na jasiri aliyejitoa muhanga. Lakini pamoja na mafunzo mazito namna hiyo ya kijeshi, angalia watu wanavyolilia nafasi hizo kwa lengo la kujua potelea mbali, hata nikipita katika mazito, hata nikipita katika magumu, siku moja nitashangilia, siku moja nitakuwa na mimi komanda, nitakuwa mkuu katika kikosi cha jeshi, nitapigiwa saluti, nitaheshimiwa, nitakuwa karibu na rais, nitakuwa huku na kule. Watu watahangaika kwa kila namna kutafuta nafasi hizo, na yuko tayari kwa lolote katika mafunzo hayo. Unaweza kuona, angalia wanadamu katika ulimwengu wanavyohangaika kutafuta ukuu katika kila nyanja ya maisha yao. Sasa sio hilo tu, lakini wengine utaweza kuona watahangaika hata kufanya njia za ushirikina ili kupata vyeo fulani. Wataambiwa mtoe kafara mtoto wako wa kwanza, wako wengine wako tayari kuua hata watoto wao, na wengine wamefanya hivyo kwa aibu kubwa, ili mradi tu watu watakuwa tayari kufanya mambo ya ajabu ajabu ili kupata vyeo, hata kwa njia zisizo halali, wengine kutoa rushwa, wengine kufanya hiki au kile. Hata katika nyakati za Biblia tunaona maisha yakiwa hivyo hivyo. Tunaona watu fulani fulani wakiwa wanatamani ukuu, wanatamani kuwa wakuu katika nchi zao. Wanatamani kwamba siku moja mimi nami nitoke katika ngazi hii niwe ngazi fulani ya ukuu. Angalia mfano wa mtu mmoja aliyeitwa Absalom katika Biblia. Absalom alitamani sana kuwa mfalme au mwamuzi katika Israeli. Angalia Samueli wa pili sura ya 15. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Samueli wa pili sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Samueli wa pili sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: Ikawa baada ya hayo, Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Tena Absalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii. Tuseme wote, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii. Tena kwa nguvu zaidi. Sikiliza maneno ya Absalomu. Hapa watu wanapita, wana matatizo ambayo wanampelekea mfalme katika ikulu yake. Absalomu anakaa katika njia wanayotokea, anawaambia, wewe ni mtu umetokea wapi? Una tatizo gani? Anamwambia, hakuna mtu aliyewekwa kusikia shauri yako. Laiti mimi ningekuwa mwamuzi katika nchi hii. Anasemaje? Ili kila mtu mwenye neno au dawa, yani neno dawa maana ni Kiswahili cha zamani chenye maana kesi, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki yake. Hebu jaribu kuwaza Absalom anavyotamani ukuu, hata kwa namna hii, hata kwa namna hii sio halali. Amejawa na tamaa, anasema laiti angekuwa mwamuzi, laiti angekuwa mwamuzi. Tamaa iko ya kuwa mkuu. Ni kweli kuwa mkuu sio vibaya, kama ule ukuu tunaokuwa nao tunaopata kwa njia halali. Pale tunapotumia njia haramu zisizompendeza Mungu katika kutafuta ukuu, hilo ndilo lisilopendeza. Lakini Mungu anapenda tuwe wakuu. Hata neno linasema anataka tuwe kichwa na sio mkia. Amen. Lakini wako watu wengine ambao watakuwa tayari hata kutumia njia za haramu kutafuta ukuu, kwa sababu watu hawapendi ngazi za chini. Angalia mfano wa mtu mmoja aliyemuona Daudi kwamba amekuwa mzee, alafu akajitangazia ufalme hata kabla hajateuliwa katika ufalme wake, na jinsi mambo yalivyoendelea baada ya hapo. Mtu huyu anaitwa Adonia mwana wa Hagithi. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza alafu mstari wa 5 mpaka 53, na karibu sura nzima. Tutaona jinsi tunavyoweza kusoma kwa kurukaruka. Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake.
Nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathan nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemichemi Rogeli. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda, watumishi wa mfalme. Ila Nathan nabii na Benaya na mashujaa na Suleiman nduguye hakuwaita hao. Ndipo Nathan akamwambia Bathsheba mamaye Suleiman. Kumbuka Suleiman alikuwa tayari amewekwa kuwa mfalme baada ya Daudi kufa. Sasa ghafla mtu huyu Adonia amejitangazia ufalme na anaanza kusherekea kwa vinono. Ndipo Nathan akamwambia Bathsheba mama ya Suleiman, akasema, je, ukusikia kuwa Adonia mwana wa Hagithi anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Suleiman. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, ee mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Suleiman mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Basi Bathsheba akaingia ndani kwa mfalme ndani ya chumba chake, naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Bathsheba akainama akamsujudia mfalme, naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Akamwambia, bwana wangu, uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Suleiman mwanao atamiliki baada yangu, yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonia anamiliki, na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele na kuwaita wana wa mfalme wote pia, na Abiathari kuhani na Yoabu jemedari wa jeshi. Ila Suleiman mtumishi wako huyu hakumwita. Ee mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakuelekea wewe, kwamba uambie ni nani atakayeketi katika kiti chako cha enzi baada yako, ee mfalme bwana wangu. Ama sivyo, itakuwa bwana wangu mfalme atakapolala pamoja na baba zake, mimi na mwanangu Suleiman tutahesabiwa kuwa wahalifu. Mstari wa 28 kuendelea. Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, nitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme akasimama mbele ya mfalme. Naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Nikasema, kwa yakini Suleiman mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi badala yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme akasema, bwana wangu mfalme Daudi na aishi milele. Hatimaye mistari inayofuata, akapandisha Suleiman juu ya mnyama huyo anaitwa nyumbu, akaenda kutiwa mafuta huko na kuwa mfalme rasmi juu ya Israeli. Watu wakapiga panda, wakasema mfalme Suleiman na aishi. Mstari 40 kuendelea. Kisha watu wote wakapanda juu nyuma yake, watu wakapiga mazumari, wakafurahi furaha kubwa mno, hata nchi ikapasuka kwa sauti zao. Basi Adonia na wageni wote waliokuwa pamoja naye wakasikia haya walipokuwa wamekwisha kula. Naye Yoabu aliposikia sauti ya panda alisema, sa nini kelele hizi za mji uliotaharuki? Naye alipokuwa katika kunena, tazama, Yonathani mwana wa Abiathari kuhani akafika. Naye Adonia akasema, karibu, maana wewe mtu mwema, unaleta habari njema. Naye Yonathani akajibu akamwambia Adonia, hakika bwana wetu mfalme Daudi amemtawaza Suleiman. Mstari wa 49 kuendelea. Ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, wakaondoka wakaenda zao, kila mtu njia yake. Adonia naye akaogopa mbele ya Suleiman, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu. Akaambia Suleiman kusema, tazama, Adonia amwogopa mfalme Suleiman, kwani tazama amezishika pembe za madhabahu akisema, mfalme Suleiman na niapie leo kwamba hataniua mimi mtumwa wake kwa upanga. Akasema Suleiman, akionekana kuwa mtu wa kweli, hata unywele mmoja wake hautaanguka chini, lakini uovu ukionekana ndani yake atakufa. Basi mfalme Suleiman akatuma watu akamteremsha toka madhabahuni, naye akaja akamwinamia mfalme Suleiman. Naye Suleiman akamwambia, enenda nyumbani kwako. Hebu jaribu kuwaza mtu huyu Adonia jinsi alivyodiriki hata kuchukua ufalme kinyemela namna hii kwa kutaka ukuu. Unaweza kuona watu wa dunia walivyo, wanavyohangaika kuwa na wakuu. Je, ukuu wanaopata watu wa duniani hapa unadumu milele? Unadumu milele? Jibu ni la, haudumu milele. Laiti kama ungedumu, lakini utashangaa ni wa muda mfupi sana. Lakini watu watahangaika kuutafuta kwa nguvu. Yakobo atasema uongo ili achukue nafasi ya Esau. Kaini atamuua ndugu yake Habili ili achukue nafasi yake. Kutakuwa na kila namna ya mabaya yanayofanyika katika watu kutafuta ukuu, na wengine kwa njia zilizo halali watakuwa tayari hata kuhenya kama tulivyojifunza, ili mradi wawe wakuu hapa duniani. Lakini ukuu huu haudumu. Angalia Zaburi ya 49. Zaburi sura ya 49 mstari wa 12 halafu mstari wa 16 mpaka 17. Zaburi sura ya 49 mstari wa 12 alafu mstari wa 16 mpaka 17. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Usiogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Angalia tena Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 24. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka. Fahari zote za duniani hapa, hata kama mtu angepata heshima kuu namna gani, akawa mkuu sana, hatimaye kama jani linakauka, linapotea, heshima yote inapotea. Watu waliokuwa wakuu sana duniani hawapo leo. Mao Zedong alikuwa mkuu sana kule China, kiasi kwamba alipokufa watu hawakuamini. Watu wengi walifikiri sio mtu, walimwona kama ni Mungu wao, walimwona ni mtu ambaye hatakuja kufa, na hata alipokufa mwili wake ulihifadhiwa kwa muda mrefu sana, watu wakiwaza kwamba wakati fulani nafikiri atarudi katika kuendeleza kazi yake. Iko mili ya watu mashuhuri ambao walikwenda wakawa wakuu sana na wakapotea namna hii. Wengine watakuwa wakuu katika muziki, watu kama Elvis Presley. Elvis Presley, mtu huyu alikuwa mkuu katika mambo ya muziki kule Marekani, na kaburi lake ndilo kaburi ambalo watu wanalizuru katika dunia wengi zaidi kuliko kaburi lolote duniani. Watu wanakwenda kama mahujaji kwenye kaburi la mtu huyu aliyekuwa mkuu sana na aliyekuwa na mashabiki wengi katika muziki. Malaki kwa malaki ya watu wanakwenda kuhiji kaburi lake kila mwaka, na ukuu wake huo ghafla aliutafuta hivi kwa njia zilizo za giza, kwa njia za haramu, kwa njia zisizompendeza Mungu, akawa mkuu namna fulani, lakini ukuu ule ukapotea. Hata waliopata ukuu kwa njia halali hawanao ukuu ule hatimaye utapotea. Wakati mwingine hata kabla wajafa wataondolewa katika nafasi zao na kadhalika. Lakini pamoja na ukuu wa namna hii wa duniani ambao haudumu, leo mtu fulani ni waziri, kesho sio waziri tena, bado watu watahangaika sana. Wabunge, angalia watakavyohangaika kugombea ubunge, watatumia fedha zao zote mpaka wanapukuta fedha, hawatulii kufanya kampeni huko na kule, kwa kuwaza kwamba nikipata ubunge, nikipata ukuu, basi mambo yangu yananyoka. Lakini je, wanakuwa wabunge milele? Jibu ni la. Hatimaye hata kama wakiendelea kuwa bunge ukakuchaguliwa, siku moja watakufa na heshima yao haitawafuata huko wanakokwenda. Unaweza kuona heshima, ukuu wa duniani ni wa muda. Sasa kaka zangu, dada zangu, hebu tujioje mchana wa leo, kama wako watu wanaotafuta ukuu kiasi hiki duniani, na ukuu huu haudumu, si wa maisha yote, lakini wanahangaika kiasi hiki, hata mwingine kusoma miaka mingi namna hiyo, karibu nusu ya maisha yake yote. Sasa unaweza kuona sembuse sisi kutafuta ukuu mbinguni, maana mtu atakayekuwa mkuu mbinguni, ukuu wake ni wa milele na milele. Hakuna wakati tena ule ukuu utakapopotea.
Hakuna wakati tena ule ukuu utakapoondoka, utakuwa ni wa milele na milele. Lakini kwa bahati mbaya, watu wengi waliookoka hawajui hata kama kuna ukuu mbinguni. Hawajasikia. Wakristo wengi hawajaambiwa habari hizo tangu waende makanisani, tangu wamezaliwa. Wengine wameokoka miaka nenda miaka rudi, hawajasikia habari hizi kabisa, hawazijui. Wanafikiri tu ni swala la kuingia mbinguni, watu watakuwa sawa tu kule mbinguni. Jibu ni la. Mbinguni watu hawatakuwa sawa. Watakuwepo watu wa ngazi ya juu zaidi, watakuwepo wakuu mbinguni na wengine wa ngazi ya chini, ingawa watu wako mbinguni wote. Kwa sababu watu wengi waliokoka hawafahamu juu ya ukuu mbinguni. Wanafanya mambo yao ili mradi tu waingie mbinguni. Hawawazi kwamba wakati wanaokuwa nao ni wakati wa kufanya kila jitihada kuhakikisha wanakuwa wakuu mbinguni, kwa sababu ukuu wa mbinguni ni wa milele na milele. Lakini wengi wao watafanyaje hivyo? Hawezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa, wengi hawajui hata kama kuna ukuu mbinguni. Lakini ndio maana tuko hapa leo ili tujifunze juu ya ukuu mbinguni, ili mawazo yetu ibadilike, ili mwelekeo wetu ubadilike kuanzia sasa, ili muda wote tunakuwa nao sasa tuweze kuutumia vyema, ili hata kama tutaondoka katika dunia hii mapema kabla ya Kristo Yesu kurudi, au kama itakuwa baada ya Kristo Yesu kurudi, tuhakikishe tumeingia mbinguni tukiwa wakuu katika jina la Yesu. Hilo sasa linatuleta katika kipengele cha pili cha somo letu, jinsi kulivyo na wakuu mbinguni. Jinsi kulivyo na wakuu mbinguni. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 21 tunasoma juu ya wana wa Zebedayo. Tuende katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 21. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Yakobo na Yohana, baba yao aliitwa nani? Aliitwa Zebedayo. Sasa wana wa Zebedayo pamoja na mama yao muda mwingi walikuwa pamoja na Yesu. Walimsikia akielezea kwamba kuna ukuu mbinguni, watakuwepo wengine watakaokuwa wakuu na wengine wa ngazi ya chini. Kutokana na mafunzo waliyosikia kwa Yesu, wao nao walitamani sana ukuu. Ndipo siku moja mama yao pamoja na wana hawa wakamwambia Yesu, mama yao akamwambia Yesu maneno nataka tuyaone sasa. Twende pamoja katika Mathayo sura 20. Mathayo sura 20 mstari wa 20 mpaka 23. Mathayo 20 Mstari wa 20 mpaka 23. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Mmoja mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto, maana yake wawe wakuu chini ya kwako tu hapo mbinguni. Kama tunavyosikia rais, makamu wa rais anahesabika kuwa ni mtu wa kuume kwa rais. Waziri mkuu anahesabika kuwa wa kushoto kwa rais. Ndio maana yake kuume na kushoto. Sasa mama huyu akamwambia Yesu, hebu agiza wanangu waweze kuketi, mmoja mkono wako wa kuume, mwingine wa kushoto. Maana yake wawe wakuu hapo kabisa chini yako, kama ambavyo tumekuwa tukisikia kutoka kwako. Yesu akajibuje? Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, waweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Akamwambia, twaweza. Twaweza. Wakasema, tuko tayari kufanya lolote, lakini wewe wakuu hao. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa. Tuseme wote kwa nguvu ili tuelewe, bali watapewa. Kwa nguvu zaidi. Tena, tena. Sasa sema maneno haya, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Tena sikiliza maneno haya kwa makini. Maneno haya ya Yesu hayakanushi kusema kwamba uwezekano wa watu kuketi kuume na kushoto kwa Yesu hakupo, lakini Yesu anachosema, sina amri ya kuwapa ninyi kwa maombi yenu, lakini wako watakaopewa kukaa katika ukuu huo. Ukuu huo upo, na wako watakaopewa kukaa katika ukuu huo, wako watakaopewa kuketi mkono wa kuume na wengine mkono wa kushoto. Lakini sio kwa nyinyi kuomba na kusema niagize huyu apewe, huyu apewe. Kuna taratibu zake ambazo Baba ameziweka. Kama mtu akizifuata, sasa ndipo anapoweza kupewa ukuu huo. Tunaelewa maneno hayo? Aha. Sasa ni taratibu zipi za kufanya ili tupate ukuu huo? Tutaziona sio muda mrefu. Katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 4, Yesu mwenyewe tena anaeleza juu ya uwezekano wa mtu kuwa mkuu mbinguni. Mathayo sura ya 18.
Mathayo sura 18 mstari ule wa 4. Mathayo sura 18 mstari wa 4. Yesu anasema hivi: basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Wako walio wakuu katika ufalme wa mbinguni. Sasa ukuu huko mbinguni unapatikanaje? Ukuu huko mbinguni unategemeana na kazi aliyoifanya mtu hapa duniani. Mtu huyo amefanya kazi ipi ya Mungu? Ufunuo Yohana sura 22 mstari 12, Yesu anasema, naja upesi nikiwa na ujira kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Tuende zaidi, tuangalie juu ya ukuu. Kipengele cha tatu sasa, jinsi wakuu mbinguni watakavyong'aa kwa utukufu ulio tofauti na wengine. Kama tulivyoona hapo mapema, watu wakuu duniani huwa wanaheshimika tofauti na watu wa kawaida. Sasa hata wakuu mbinguni watapewa heshima ya tofauti sana, tofauti na watu wa kawaida, tofauti na watu wengine waliokoka ambao watakuwa wameingia mbinguni. Kwa lugha nyingine ya kibiblia au ya kimungu, heshima hii wanaopewa wakuu katika ufalme wa mbinguni inaitwa pia utukufu. Inaitwa nini? Utukufu. Utukufu sasa wa Mungu ndio ulio mkuu zaidi kuliko utukufu wa awaye yote mwingine. Lakini wako wa kuume, wa kushoto, wako wanaoendelea karibu naye, karibu naye, ambao utukufu huo unakuwa chini yake, unapungua, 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 unapungua namna hiyo, mpaka wa chini anakuwa na utukufu, lakini ni kidogo sana. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu. Tuseme wote, iliyotoka katika utukufu mkuu. Kwa nguvu zaidi. Aha. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Mungu wetu utukufu wake ndio huo mkuu sana, ndio wa juu sana. Sasa hawa wengine wakuu wanakuwa chini yake, na utukufu ule utapungua, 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 utapungua Kutokana na ukuu wa mtu utakavyokuwa, ambaye atakuwa mkuu huko mbinguni. Utukufu wa Mungu au heshima ya Mungu hii tunayozungumza, heshima ya kimungu ambayo inaitwa utukufu. Utukufu unaleta mng'ao. Useme wote, utukufu wa Mungu unaleta mng'ao. Kwa nguvu zaidi. Aha. Utukufu wa Mungu unaleta mng'ao. Ambazo zina rekodi kaseti zilikuwa mitamboni zinazunguka, taa ya umeme inawaka juu, mlango umefungwa kwa kuhakikisha hakuna mtu akuingia. Lakini ghafla tukasikia mtu anagonga. Kabla hajahangaika kusema nani, akawa amekwisha ingia tayari. Alipokuwa ameingia, utukufu wake ukawa si wa kawaida. Akifanya tu vazi lake namna hii, ni mwanga wa ajabu sana. Alivyoingia tu, taa ya umeme ilizima, lakini utukufu wake ule ulikuwa ni mwanga zaidi ya taa ya umeme. Aliketi kwenye kiti na utukufu ule hauelezeki, vigumu kuelezea katika lugha ya kawaida ya kidunia. Akaanza kutuelezea hapo kwamba ametuchagua katika utumishi wake, na tutakuwa tunahubiria maelfu elfu huko na kule katika dunia, tutakwenda huko na kule kuhubiri Injili. Akaeleza maneno mengi, lakini mimi wakati ule nilikuwa sina mpango wote kwa mchungaji siku moja, wala mhubiri, nilikuwa sina wazo. Nikapuuza mara ya kwanza alivyozungumza, hata sikutia maanani. Akarudi tena baada ya wiki mbili, hivyo hivyo kwa utukufu namna ya ajabu sana. Na baada ya kuona hatulitili uzito, akasema hatarudi tena mpaka neno hilo litimie. Na kweli baada ya hapo, kufanya hadithi iwe fupi, mambo fulani fulani alibadilika badilika hapo haraka haraka, ikabidi kufunga kila kitu, na nikaanza kuvutwa taratibu tu taratibu tu taratibu taratibu mpaka nikawa nimeacha yote kabisa. Wito ukawa ni mzito sana juu yangu, na ikabidi niseme ndiyo Bwana, niko hapa. Nikaanza kutulia mbele za Bwana, kusikia sauti yake mpaka miaka mingi baadaye kazi hii ilipoanza. Lakini nachozungumza hapa ni ule utukufu ambao alikuja nao, ni mng'ao ambao ndio maana ni vigumu hata kuelezea. Mng'ao wa nyota, mng'ao wa jua, mng'ao wa mwangaza wa anga, ni lugha tu za dunia kujaribu jaribu kuelezea, lakini ni zaidi sana ya hapo. Musa wakati mmoja alikuwa karibu na Mungu akizungumza naye, akawa karibu sana naye, na mtu aliye karibu sana na Mungu namna hiyo kwa siku 40 kama Musa, yeye naye akawa na utukufu wa kipekee. Hata alipotoka katika utukufu huo kwenda kwa wana wa Israeli ilikuwaje? Angalia Kutoka sura 34. Kutoka sura 34 Kutoka sura 34 mstari wa 29 mpaka 30. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Uso wake Musa uling'aa mpaka wakawa wanaogopa hata kumkaribia. Ukisoma mistari inayofuata, ilibidi hata anajifunika utaji ili watu wamsogelee. Ni utukufu wa Mungu unavyong'aa. Mathayo sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakati mmoja Yesu akatokeza katika utukufu wake. Mathayo 17:1 mpaka 2. Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama nini? Kama jua. Mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na mng'ao huu sio kwamba ni kwa Yesu tu, lakini hata wako watu ambao watang'aa kwa ung'ao huo ule juu watakapokuwa wakuu. Wako wenye haki watakaong'aa kama jua. Mathayo 25 mstari ule wa Mathayo sura ile ya 25 kuanzia mstari 31 utaona anazungumzia juu ya mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na kuhusika na watakatifu wake. Sasa sehemu nyingine katika maandiko yanaelezea jinsi ambavyo wenye haki watakavyong'aa kama jua kwa namna ile ile ya Yesu Kristo. Watang'aa kama jua. Angalia sasa Daniel. Daniel sura ile ya 12. Daniel sura ile ya 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Mwangaza wa anga, jua, nyota, wa mng'ao unatajwa namna hiyo. Katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 16, Yesu yuko mbinguni, anatajwa hapo, anang'aa kama jua kwa nguvu zake. Sasa watu watakaokuwa wakuu huko mbinguni watatambulikana kutokana na mng'ao wao, kutokana na utukufu wao. Maana utukufu wao utakaribia zaidi utukufu ule mkuu wa Mungu. Ndio maana wanatajwa kuketi mkono wa kuume na kushoto kwa Mungu, kwa Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu juu ya wakuu hawa mbinguni ambao ni wanadamu katikati yetu ni wa kipekee sana. Paulo mtume wakati mmoja alipata maono, akachukuliwa akaenda mbinguni, akaenda mpaka mbingu ya tatu. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunaona akijitaja kwa unyenyekevu yeye mwenyewe jinsi alivyokwenda mpaka mbingu ya tatu, akaona mambo mengi ya ajabu huko mbinguni. Baada ya kuona utukufu wa wakuu unavyokuwa kule mbinguni, baada ya kuchukuliwa mbinguni Paulo mtume, maisha yake yalibadilika sana. Wengi wetu tunakumbuka jinsi Paulo mtume alivyokutana na adha na dhiki za kila namna katika utumishi wake. Lakini alihesabu zile adha na dhiki alizozipitia kama tu ni kuhenyea ule utukufu atakaopata baadaye. Utumishi wa Paulo wengi wetu tunafahamu ulikuwa mzito sana. Watumishi wengi leo hawako tayari kuyapitia aliyopitia Paulo. Aliteswa, alipata mambo mazito sana. Labda tujikumbushe kwa haraka aliyompata Paulo mtume katika utumishi wake. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 33. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, Katika mauti mara nyingi, Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Magairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Mstari wa 32 mpaka 33. Huko Dameski, liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Wengi wetu tunakumbuka alivyokuwa Paulo na Sila walivyopigwa baada ya kuvuliwa nguo zao, mijeredi kila mahali, damu kila mahali inachuruzika, wakatupwa katika chumba cha ndani wakiwa wamefunga mikatari. Wakati mmoja alipigwa akaburutwa kama na watoto, kama jinsi ile watoto wanavyoburuta magari yale ya sanamu, magari ya mwanasesere wanavyoburuta namna kwa kamba. Yeye naye aliburutwa mpaka nje ya mji namna hiyo, tumbo hilo linaburutwa kwenye changarawe mpaka alipotolewa nje ya mji. Wamempiga sana, wakaona huyo amekwisha kufa, wakamwacha hapo. Wanafunzi wake wakaanza kulia. Baadaye wakamshangaa Paulo anainuka, anakwenda tena katika mji huo, anaendelea kuhubiri Injili. Kwa nini Paulo mtume alitenda kazi kiasi hiki? Ni kwa jinsi ambavyo alivyofunuliwa juu ya utukufu ule watakaopata wakuu watakaoingia mbinguni kama wakuu. Alivyofahamu kuna utukufu namna hiyo na wasubiri watu milele na milele, akasema dhiki hizi ni nyepesi nazozipitia. Na hata mtu yeyote akifahamu hivi, dhiki zozote anazozipitia ni nyepesi. Kama watu duniani wanakuwa tayari kuhenya wenyewe nyota, sembuse yale tutakayoyapata kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Tumekwenda kufungua kazi ya Bwana mahali fulani, tumefungua kazi ya Mungu katika kijiji fulani. Kuna njaa, hakuna chakula, hakuna hiki, hakuna mahali pazuri pa kulala, tunalala sehemu ya ajabu ajabu. Katika mazingira yoyote ya namna hiyo, tujue tunahenyea kilicho zaidi ya nyota. Unapigwa na mmeo kwa sababu ya imani, kwa sababu ya utumishi wako. Umetengwa na jamaa, umetengwa na ndugu zako, umetengwa na kila mtu. Unapita katika kuhenya, unapita katika matatizo, umetimuliwa kazi kwa sababu ya msimamo wako wa imani. Mambo yako yanakwenda ovyo ovyo kibiashara kwa sababu ya kutenda kazi ya Bwana. Unapita katika magumu. Paulo mtume alisema dhiki hizo ni nyepesi sana zikilinganishwa na utukufu ulio mbele yetu. Unapata magumu katika kuhubiri Injili, unashuhudia, unatukanwa, unadhihakiwa, maneno chungu mzima, unabezwa, unafuatilia watoto wachanga kiroho, mambo ni mazito sana, magumu. Huyu hayuko, anakukimbia; huyu anakujibu ovyo, huyu unakwenda unatembea kwa miguu sehemu ndefu sana kwenda kuhubiri.
Kwenda kushuhudia, kwenda kufundisha. Inaweza kuonekana ni dhiki, lakini dhiki hizi ndugu zangu ni nyepesi sana ikilinganishwa na utukufu ule unaokuja kwa watu wakuu kule mbinguni. Paulo alipojua hivyo akasema, dhiki gani nyepesi namna hii ikilinganishwa na utukufu nitakaopata, niko tayari hata kupitia magumu zaidi hayo. Angalia Biblia yako sasa katika Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka 18. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka 18. Maana dhiki yetu nyepesi, useme wote, dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Angalia maneno ya Petro, mapigo kiasi hicho, mauti mara nyingi anakufa, lakini anasema dhiki nyepesi sana, dhiki nyepesi. Ukifunuliwa ukapata kujua utukufu ulivyo, ukalenga kuwa mkuu mbinguni, hakutakuwa na gumu lolote litakalo kushinda. Wako watu wengine wakisikia wachungaji wamekwenda kule, ni vijijini, kuna shida, kuna mateso sana, wanaanza kuambia watu, wewe na wanataka kwenda huko, bwana usifanye mchezo bwana, yaani kuna tisha. Dhiki yote tutakayoipata kwa ajili ya utumishi wa Bwana, hiyo ni dhiki nyepesi, ni ya kitambo tu. Paulo mtume alipofunuliwa utukufu huu, akaujua ulivyo, akalenga kuwa mkuu mbinguni, akasema hii ni dhiki nyepesi. Bwana atufunulie juu ya utukufu huu ili utufanye kuona dhiki yoyote tukaipata kwa sababu ya Injili kwamba ni dhiki nyepesi katika jina la Yesu. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, fahari na heshima na ukuu wa dunia hii ni wa muda tu, bali visivyoonekana ni vya nini? Vya milele. Baada ya kugundua utukufu wa milele, heshima milele, kung'aa kwa milele, kuwa karibu na Mungu namna hiyo katikati ya mabilioni kwa mabilioni ya watu, Paulo akasema liwalo na liwe, nitatoa chochote nilicho nacho kwa ajili ya Injili. Ndio sehemu nyingine anasema niko tayari hata kuharimishwa, kutengwa na watu hawa, kutengwa na Kristo kwa ajili ya watu hawa. Akasema dhiki ni nyepesi sana. Sasa sisi nasi mpaka hapa, huenda wengine tumependa kung'aa kama nyota. Sisi nasi huenda na sisi tumeanza kuwa na shauku ya kuwa wakuu mbinguni. Wangapi wana shauku hiyo? Oh, mimi na shauku hiyo na kuzidi hiyo. Kumbuka ni milele. Sasa ukiwa ni mdogo mdogo kule, basi ndio moja kwa moja ngazi yako hiyo hiyo milele, sio miaka 70 80, hapana, milele. Mwisho fanyeje? Letu sasa, kung'aa kama nyota au kuwa mkumbi kunategemeana na wingi kutenda haki na jinsi alivyotumia hekima kuvuta. Hii ni hekima ya kuvuta roho za watu. Hii ndio ikanja kwa kulenga kumpata mtu. Unajua wengine kabla ya kuokoka wanakuwa na hekima ya kidunia ya kutafuta wanawake kufanya nao uasherati na uzinzi, ya kutafuta wanaume kufanya nao uzinzi na uasherati. Wana maneno laini, utashangaa. Hata wengine Kutokana na hekima zao za kidunia za kuvuta watu katika uzinzi, wanaogopewa katika mji. Hata mwingine akipita namna hiyo, umemwona yule? Ho ho, usimruhusu akatishe hapa, utapata matatizo. Huyo mke atakuwa sio wako. Wengine wana hekima ya kidunia ya kwenda kutafuta pombe kilabuni, utashangaa. Hata kama hana senti atakwenda, atarudi amelewa kila siku. Wangapi wanafahamu watu namna hii? Wengine katikati yetu tulikuwa hivyo. Wako wengine atamka asubuhi safari zake za kuonjaonja, lakini lugha yake laini na namna zake za kuonjaonja itakuwa kama anaonjaonja, lakini ndio kila siku ni kuonja, lakini anarudi chakali, hajatumia senti hata hii. Akitoka kwenye kuonja, senti hana mfukoni. Wengine janja yao anaweza kuwa na senti kidogo sana ya kununua kikombe cha kwanza tu. Kile kikombe cha kwanza anakuwa na anapota kidogo kidogo huko anapiga hesabu zake, lakini kile kikombe kimoja anaweza kupiga macho na meya, akaona yule jamaa ana pesa, yule jamaa ana pesa, yule jamaa ana pesa, akamwambia hii pombe tamu, hebu onja kidogo, na wewe onja kidogo. Anajua akionja amenunua kikombe hiki, lakini akirudi yuko hoi chakali. Watu wana hekima ya kidunia ya kuwashawishi watu kuwapa pombe. Wako watu wana hekima ya kidunia, wanapiga debe kukaribisha watu kwenye daladala. Utashangaa hata ulikuwa una mpango wa kusafiri, umeshukiwa huko kwenye daladala. Baadaye unasema nimepanda basi linaenda wapi? Wako watu wengine atazungumza zungumza mpaka utajikuta unanunua tu embe, wala si chochote, embe boribo na nikaona. Utafikiri kuna kitu cha ziada sana wapi? Lakini hekima ya kidunia imejaa ndani ya ulimi, utashangaa tayari umechukuliwa. Unaweza kuta watu wamepanga mandazi wote, msururu wa watu wamepanga mandazi, lakini wako watu wana ulimi bwana. Unaweza kuacha mandazi mazuri ukaenda kununua mandazi ovyo kwa sababu ya ndimi zao. Hivi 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 hivi. Umeshaona madalali kule mnadani? Wako madalali. Umeshaona wauza mitumba? Wako wauzaji wa mitumba. Unaweza kununua nguo la kupanga, umeenda kununua maharage, unanunua nguo. Ukipita tu namna hii tayari alishatafuta nguo fulani saizi yako, ameshakuvika. Halafu tayari uko na wenzake. Ayayayaya, ningekuwa mimi hiyo nilishaichukua. Ayayayaya, yaani utafikiri imeshoneshwa. Ayayayaya, hivi unajiona, tukupe kioo. Ameshakusifia, alafu anakuja na kuvua ghafla wakati unacheka cheka. Vipi, unawania bei poa? Wana maneno yao, bei poa. Utafikiri kuna bei moto, lakini mwisho utashtukia huyo umeingia. Wana kupanga. Watu wako namna hiyo, wako namna hiyo, wako namna hiyo, wana ushawishi wa namna fulani fulani, unakuta tayari umevutwa.
Lakini kumbe baada ya kuokolewa tunatakiwa kuwa na hekima ya namna hiyo, na kama hatuna, Biblia inasema nani miongoni mwenu asiye na hekima? Na aombe hekima. Tuwe na hekima ya kushawishi na kuwavuta watu katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Kwa namna ya namna hiyo na zaidi ya namna hiyo tuweze kuwavuta katika ufalme wa Mungu. Sasa anasema wenye hekima namna hiyo ambao watavuta watu wengi katika ufalme wa Mungu watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Idadi ya watu unaowaongoza kutenda haki ndiyo kipimo cha utukufu wako. Ni rahisi kujipima mpaka sasa hivi. Ukifa leo, utukufu wako ni wa kiasi gani? Angalia ni watu wangapi umewaongoza katika haki tangu uokoke. Umewaongoza katika utakatifu, umewaongoza wakakaa katika wokovu, umewaongoza wakakaa wakawa wameingia katika ufalme wa mbinguni. Ni wangapi? Idadi ya watu uliowaongoza katika haki ndiyo inayoelezea utukufu wako. Kipimo cha utukufu wa mtu ni idadi ya watu aliowaongoza katika haki. Angalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 alafu mstari wa 19 mpaka 20. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 alafu mstari wa 19 mpaka 20 tunasoma: lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Paulo mtume anawaangalia wale aliowaongoza katika haki, anasema nyinyi ndiyo utukufu wetu. Unaona, kutokana na ufunuo aliopata pale alipokwenda mbinguni, akagundua kwamba wale unaoongoza katika haki ndio utukufu wako, ndio utukufu wako utakavyokuwa. Unaweza kuona. Tuende pamoja zaidi sasa kwa ndani zaidi kivitendo katika kipengele cha mwisho cha somo letu, kipengele cha 5, jinsi ya kufanya ili kuwaongoza wengi kutenda haki. Yako mambo 7 ya kufanya ambayo yanahesabiwa kwamba mtu akiyafanya anakuwa amewaongoza wengi kutenda haki na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwa mkuu mbinguni, ambaye atakuwa na ung'ao kama nyota. Mtu akiweza kuyafanya haya yote au mengi kati ya haya katika maisha yake, ndipo anapojiweka katika nafasi nzuri ya kuwa miongoni mwa wakuu mbinguni. Kwanza, kutoa maisha yako yote kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mchungaji, mama mchungaji, mwinjilisti au utumishi wowote mwingine.
Na kutumia muda wako wote kwa bidii yako yote kuwahubiria watu wengi Injili na kuwafundisha neno la Mungu la utakatifu na kuwalea katika usafi na utakatifu. Mtu anapokuwa ametoa maisha yake yote kuwa mtumishi wa Mungu, hana jingine tena la kufanya. Ametoa muda wake wote. Watumishi wengi wa Mungu katika kanisa letu wametoa muda wao wote kufanya jambo moja tu. Hakuna biashara, hakuna kazi ya dunia, hakuna chochote, ni kazi ya Mungu. Kwa kutoa muda wote namna hii, mtu tangu asubuhi mpaka usiku, kama atakuwa na bidii na kuhakikisha anawaongoza wengi katika kutenda haki kwa kuwahubiria Injili. Unapohubiria Injili tayari unaongoza watu katika haki. Unamhubiria mtu Injili tayari unamuongoza katika haki. Unakwenda unamsimamisha kwa mafundisho, unamlea katika wokovu, unamlea katika utakatifu, katika mafundisho mbalimbali. Namna hiyo unajiweka katika nafasi ya kupata utukufu huu tunaozungumza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na wasi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Angalia maneno yake, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Petro alishatenda kazi ya kipekee. Alikuwa mtumishi wa Bwana aliyeongoza maelfu elfu kwa Bwana Yesu. Akajua atakuwa tayari mkuu mbinguni, akajua tayari atakuwa mshirika wa utukufu utakaofunuliwa muda sio mrefu mbele yake. Sasa anawaambia wachungaji, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa. Kama ni mchungaji, usifanye kazi kwa kulazimishwa, kwa furaha yako, kwa hiari yako, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, kwa hiari yako, ukijua kuna utukufu utakaofunuliwa mbele yako si muda mrefu. Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, si kwa lengo la kutafuta pesa. Hakuna chakula, basi sitendi kazi ya Bwana. Hakuna hela, sijaletewa hela kwa ajili ya kunisaidia. Oh, watu wale hawashughuliki na sisi, basi naondoka na hela zangu. Si kwa kama kazi ya kuajiriwa, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Mchungaji ambaye atakuwa kielelezo, kielelezo kina nguvu zaidi. Mtu anapokuwa mfano ina nguvu zaidi kuliko maneno matupu. Kama unahubiri kweli, basi iishi kweli yenyewe hiyo. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, watu wa namna hiyo watakuwaje? Wataipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Ndio utukufu unaozungumzwa. Utukufu utafunuliwa kwao, watakuwa wakuu mbinguni kama kwa bidii na juhudi yote wamewaongoza wengi kutenda haki. Pili, kuwa kiongozi wa kanisa. Kwa bahati mbaya watu wengine hawaelewi kwamba ni neema kubwa kuwa kiongozi wa kanisa kama hili, ambapo kiongozi wa zone, kiongozi wa section, kiongozi wa kanisa nyumbani atakuwa anafanya huduma za kichungaji katika kanisa lake la nyumbani. Utaweza kuona hata kama hujatoa maisha yako yote kwa Yesu, pamoja na kufanya kazi yako, pamoja na kufanya chochote unachokifanya, ukifanya kwa juhudi na bidii yako yote katika uongozi wa kanisa la nyumbani au section au zone, kinachotokea ni nini? Utakuwa unaongoza wengi katika kutenda haki kila siku.
Mradi iwe kwa kujituma, ujue ni kwa faida yako mwenyewe, ujue ni neema kuwa kiongozi wa kanisa. Lakini watu wengine kwa kutokuelewa kacha mimi kupanga uongozi hapana, kazi yote iweza. Hawaelewi kwamba ndio njia ya kuwa mkuu mbinguni, hawaelewi. Bwana atufunulie hili nalo katika jina la Yesu. Tukipewa neema, tumechaguliwa kuwa viongozi wa kanisa, wa makanisa nyumbani au section au zone, tutatumia bidii yetu yote kuonyesha uaminifu wetu wote ili tuendelee kuaminiwa kushika nafasi hizo. Na kadiri tunapokuwa viongozi, tuna nafasi kubwa zaidi ya kuongoza wengi katika haki. Wengine wanakuja wanatuelezea matatizo yao, tunawasaidia. Wengine wanakuja wanahitaji hiki au kile, msaada fulani wa neno la Mungu, msaada fulani wa kiroho, tunawasaidia. Namna nyingi mbalimbali tutakuwa tunashughulika tu kuna kule kuna kule kuwafanya watu hawa wasimame. Kwa hiyo tunakuwa ni wachungaji hata kama hatuitwi wachungaji. Kiongozi wa kanisa nyumbani anaweza asiitwe mchungaji, lakini kihalisi ni mchungaji. Mbele za Mungu ni mchungaji, anafanya kazi hiyo hiyo, anafanya huduma za kichungaji. Na kama atafanya juhudi yake na kuwaleta wengi katika haki, hawa pia watakuwa wakuu mbinguni. Unaweza kuona. Kwa hiyo mtu akiwa kiongozi wa kanisa anayefanya kazi kwa bidii kwa kuongoza wengi, kutenda haki kwa kufanya huduma za kichungaji katika ngazi ya kiongozi wa zone, section au kanisa la nyumbani, hawa nao watakuwa wakuu mbinguni. Tatu, kuwa mshuhudiaji mzuri ama mhubiri wa Injili anayewahubiria watu wengi Injili na kuwaeleza jinsi ya kufanya ili kuingia mbinguni. Baada tu ya kuokoka, tunatakiwa tujifunze haraka haraka jinsi ya kuhubiri. Kuhubiri ni rahisi sana, ni kuzingatia tu mambo manne. Kwanza, wote wamefanya dhambi. Warumi 2:23 nasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu yote anaweza kusema hana dhambi. Hilo ndio la kwanza. La pili, hakuna mtu mwenye uwezo wa kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Hakuna. Hakuna. Jitihada za kibinadamu haziwezi kumfanya mtu kushinda dhambi. Ayubu 26 mstari wa pili inasema jinsi ulivyomsaidia yeye asiyekuwa na uwezo. Mwanadamu hana uwezo. Mpaka pale apewe uwezo kutoka juu ndipo anapoweza kushinda dhambi. Na tatu, mwenye uwezo wa kutusaidia Kristo peke yake, ambaye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi, kama tunavyosoma katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi. Huyo ndiye anaweza kutusaidia kutupa uwezo wa kushinda dhambi tukiwa duniani, maana yeye alishinda. Hakuna mwingine aliyekuwepo duniani akashinda dhambi kama ni Yesu pekee. Na mwisho, tunapataje uwezo huo kutoka kwa Yesu? Ni kwa kutubu dhambi zetu, kwa kumaanisha kuziacha, ndipo rehema hiyo inakuja kwetu. Mithali 28:13. Kwa hiyo kushuhudia mtu ni rahisi sana. Kaka, habari za asubuhi. Nina habari njema nataka kukueleza. Unajua sisi watu wote ni wenye dhambi, hatuwezi kuacha dhambi kwa nguvu zetu. Maana watu wote ni wenye dhambi, hakuna yote anaweza kusema hana dhambi. Warumi 3:23 nasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Zaburi ya 51:5 inasema wote tangu tumboni mwa mama zetu tunafanya dhambi. Ndio maana hata mtoto mdogo unakuta anaweza kusema uongo. Na kwa uwezo wetu hatuwezi kushinda dhambi. Ayubu 26 mstari wa 2 inaeleza hivi, kwa uwezo wetu hatuwezi mpaka tusaidiwe. Msaada unapatikana wapi? Kwa Yesu. Mama alijaribiwa katika mambo yote bila kutenda dhambi. Tunapataje uwezo kwa Yesu?
Kwa kuungama dhambi zetu, kwa kumaanisha kuziacha, tunapata rehema. Mithali 28:13 nasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Uko tayari kupata uwezo huo sasa? Fuatisha maneno haya. Mungu Baba, natubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Nipe uwezo kushinda dhambi kuanzia sasa na kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Kazi imekwisha. Dakika ngapi hizo? Dakika moja na nusu, mbili, tatu, umeshamaliza kazi. Watu watakaokuwa wanahubiri namna hii na kuwaleta watu kwa Yesu namna hiyo watakuwa wakuu mbinguni. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, alafu mstari wa 11 mpaka 12. Wakorintho wa kwanza 9:16 mpaka 19, alafu 22 na mpaka mstari wa 24. Tunajifunza juu ya Paulo mtume alivyokuwa hodari sana kuhubiri Injili. 4, kuwa mwalimu mzuri wa ufuatiliaji ambaye una bidii kuhakikisha wale waliookolewa wanaongozwa kutenda haki yote, kuwafundisha neno na kuwalea ili wasirudi nyuma, na kuhakikisha wanadumu katika mafundisho kanisani mpaka wanasimama imara katika imani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 30, mstari wa 17 mpaka 20, alafu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Paulo mtume anasema twaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Wakati wote anahangaika watu hawa kuwafuatilia kuhakikisha wanasimama imara katika Bwana. Ndio maana leo ni mkuu mbinguni. 5, kualika watu wengi na kuwaleta kanisani. Iwe ni katika kanisa kuu, iwe katika kanisa, unaweza kuanzia kanisa la nyumbani, waje wasikie Injili, waokoke. Unafanya jitihada kuwaleta kama hapo, wajifunze kama wewe na kuimarika, ili nao wawe walimu wengine, namna unaongoza wengi kutenda haki. Namna hiyo vile vile utakuwa mkuu mbinguni. Luka 14:22 mpaka 23. Usiridhiki kwamba watu ni wengi, hapana. Lete tu, lete tu, lete tu, unazidi kujiongezea utukufu. 6, kutoa muda mrefu sana katika maombi, kuombea wenye dhambi waokoke na wale waliokoka wapate kusimama imara katika imani. Zaburi 2:8, Warumi 10 mstari wa kwanza. Hapo katika Warumi Paulo anasema dua yangu niombayo ili mpate kuokolewa. 7, kutoa mali nyingi ili zitumike kusambaza Injili na neno la utakatifu, na kutumia vipawa, cheo au nafasi yoyote ulionayo ili kuhakikisha wengi wanaokolewa na kukaa katika neno la haki, yaani utakatifu. Warumi 10 mstari wa 15, wahubiriji wasipopelekwa lazima uwepo watoaji. Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 wanatajwa wanawake waliokuwa wanamhudumia Yesu kwa mali zao na ambao walimwezesha kuhubiri Injili vijijini. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 6 mpaka 17. Yote hayo tunajifunza hilo hilo. Tunapofanya mengi kati ya haya kwa wakati mmoja, tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuwa wakuu mbinguni. Je, unataka kuwa mkuu mbinguni? Bado hujachelewa. Ukimaanisha kuanzia leo kuleta watu wengi katika kanisa lako la nyumbani na kufanya sehemu ya maisha yako, kuwaleta katika kanisa kuu ili wajifunze zaidi na kufanya yote haya tuliyojifunza au mengi kati ya haya, bila shaka utakuwa mkuu mbinguni na ukuu wako utakuwa milele na milele pale uliposimama juu. Je, tutakapoonana bandarini kule, tutakapoonana kule mbinguni, utakuwa na utukufu wa namna gani? Mshike mkono jirani yako, muulize hivyo. Tutakapoonana kule mbinguni, utakuwa na utukufu wa namna gani? Mgeukie mwingine muulize, je, utakuwa mkuu mbinguni? Bado kuna nafasi fupi iliyosalia, itumie vya kutosha.
Weka mikono yako juu. Tuonane milele, sonane, sonane, sonane. Muda uliobakia si mwingi kaka, muda ubakio si mwingi dada. Je, utukufu ulionao na kutosha nani ajuaye? Kama hivi tunavyosikia habari nyingine, fulani ameanza utumishi miezi miwili tayari maisha yake yameshafika mwisho. Je, unajua utaishi sana? Na Yesu yuko malangoni. Atakapokuja, kumbuka, itakuwa milele. Uwe ngazi ya chini maisha yako yote, kama mhalifu msalabani ambaye hakufanya kazi yoyote, yule hakupata nafasi hata ya kufanya kazi ya Mungu kama ulivyo na nafasi. Oh, mama na wana wa Zebedayo wakasema, agiza hawa wawe mkono wako wa kuume na mkono wa kushoto. Akasema, mimi sina amri ya kuwapa, lakini kama watazingatia yaliyowekwa na Baba watakuwa wakuu mbinguni. Mungu anakusudia uwe mkuu mbinguni, ndio maana amekusikizisha maneno haya. Muda ubakio si mwingi. Umekuwa ni mtu wa kusikia maneno, unapata moto kidogo, halafu uendelee tena. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, leo niwekee kitu kipya, nipe moto mpya, niwe kama kichaa kuleta watu kwa Yesu. Naweza kuwahi, kimbia mbele za Bwana madhabahuni pake, mwambie Bwana, nataka niwe mkuu mbinguni, nataka niwe mkuu mbinguni, nataka niwe mkuu mbinguni Bwana. Na kila mmoja lalama mbele za Bwana, mwambie Bwana, Bwana, nipe kuwa mkuu mbinguni Bwana. Sitaki kuingia katika daraja la chini, sitaki kuingia katika daraja la chini. Dhiki yetu ni nyepesi na inatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Katika dhiki zozote unazozipitia, mwambie Bwana akupe uwezo wa kuendelea bila kusita sita. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Utakuwa na nafasi ipi mbinguni? Je, utakuwa mkuu mbinguni? Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.